Mimi mnayeniona hapa, babangu aliaga tukiwa wadogo sana, na alipoaga, ndugu ya babangu akamuita mamangu mchawi na akatufukuza pamoja tukiwa watoto watano na mama wetu, na tukaenda tukaishi kwa nyumba ya kanisa, jiko la kanisa, kwa miaka yote iliyofuata. Kanisa likipika, tunakaa nje, kanisa imalize kupika, ndio turudi kwa jiko ya kanisa tulale. Na kilichofanyika, mimi nikiwa class 6, Moi University pale, kwa sababu nitawaambia pale nilizaliwa, nilikuwa naenda kuuza nyanya ili nisaidie mamangu kulea wale wengine, lakini nilikuwa namba 3. Na ikafanyika nilipokuwa niko Moi University pale, nikaona watu wanasoma na wanapewa degree. Nikiwa mtoto wa mama maskini kabisa, nikaanza kutamani kusoma. Na nikamuomba Mungu aweze kunifanya niweze kusoma. Na kitu kimoja kikafanyika. Nikamaliza standard 8 in 1992. Nilisomea standard primary wapi? Pale mnasikia panaitwa Tulwet Location in Kesses Division in Uasin Ngishu County. Mimi na Bwana Ruto, who is our president, we come from the same sub-county. Mnipigie kofi moja. In 1992, tarehe 14 Disemba, Jumatatu, kwetu kukachomwa kila kitu. Kwa hivyo pale mimi nilikuwa naishi kulikuwa ni jiko ya kanisa. Walipochoma nyumba zote za watu ambao walikuwa wanaongea lugha yangu, hawakuchoma jiko ya kanisa, ikabaki imesimama hivi tu. Lakini tulipokuwa Rironi hapo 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 wanaitanga Kaplelach leo, tumekaa hivi, watu wengine wakakuja. Hawa hawakukuja kurusha mshale hivi, walirusha juu hivi, inakuangukia. Sasa tukapiga magoti na tukaomba Mungu aweze kutuokoa. Na tulipokuwa tunalia, tunamlilia Mungu aweze kutuokoa, Bishop Cornelius Arap Korir, the late Bishop of Catholic Diocese of Eldoret, akatokea na gari KAC 421H. Tukamuona na nguo ya white, na akaenda akaongea na wale vijana, akawaambia, "Kama mtaua mmoja wa wale, muniue kwanza." Na akakuja akawauliza, "Mnataka wafanye nini?" Wakajibu Bishop hivi, "Enda uwaambie wote, wanaume wote wavae nguo ya wanawake, na wengine waingie katikati ya wanawake, hatutaki kuona mwanaume." Na ikafanyika. Lakini nikimaliza stori zangu, wacheni niwaambie chenye kilifanyika. Mimi nikaenda Nairobi, nikakuwa chokora mwenye mnaona hapa. Nikakuwa chokora, wakati mwingine nalala Kamukunji Police Station. Na nataka munisikize tu kwa heshima, kwa sababu sikuwa na time ya kusimama. Nikakuwa chokora, nikakuwa chokora, lakini nilipokuwa chokora, kuna kitu kimoja nilikuwa naomba Mungu kila siku. Mungu, haya sio maisha yangu mimi. Maisha yangu sio kuwa chokora. Mungu utanitoa hapa siku moja. Wamama walio hapa, watoto walio hapa hawana wazazi, ambia Mungu, hayo sio maisha yako. Unatamani maisha mengine zaidi ambayo unaishi leo. Nikatoka chokora siku moja, nikaenda kwa ofisi ya Baba Askofu Eldoret. Na nilipoangalia Wakikuyu ni wadosi sana, hawakunisaidia kwa sababu sikuwa na baba, nilikuwa na mama mzee. Lakini nikaingia kwa ofisi ya Baba Askofu, nikamwambia, "Baba Askofu, nataka kusoma." Baba Askofu akanichukua mimi kutoka Form 1 mpaka the University of Nairobi, kutoka chokora. You can imagine, nilipokuwa naenda kwa Baba Askofu ofisi, sikuwa na kiatu, nilikuwa na slippers. Hakuniangalia mimi kama Mkikuyu, hapana. Ilhali watu walikuwa wamepigana kwa ukabila, Baba Askofu hakuona Mkikuyu, aliona Mkenya, mtoto mwenye anahitaji masomo. Akanipa masomo mimi. Leo mimi mnayeniona hapa, umesikia jina langu kutoka chokora, kutoka mwenye analala polisi, huyu ndugu ameniita director. That is what the Lord God can do. Na ningewaomba hivi ninapomaliza, kama utaweza kumuinua mmoja ambao unamuona hapa, kama utaweza kumuinua mtoto kutoka kwa shida, usimuangalie kama ni wenu ama sio wenu, ama ni kabila lako ama sio kabila lako. Unapomuinua, unafanyia Mungu kazi, naye Mungu atafanya kazi yako. Muwe na wakati mwema.